Nia pia ya kwanza, Mheshimiwa Mbunge, pamoja na madarasa mazuri, tusiwe na vishawishi na kumwacha mwalimu amekaa kwenye jengo ambalo ni baya. Lazima tuhakikishe tunampa heshima mwalimu anayefundisha, kwa kuweka best staff room, hata kama ni chumba kimoja kizuri mno na kabati, mkuu wa shule unamtengea huku na sehemu ya kuweka mitihani na unamwekea kidogo na washroom pale pale. Sio mvua inakuja mkuu wa shule nao unatafuta mwavuli, unaelewa, unaenda kujisaidia mita kadhaa chache. Hapana, mkuu wa shule anawekewa kila kitu. Anaweza akaamua siku akalala ofisini. Akasema ofisini nimezidiwa na kusahisha mitihani, anapumzika pale, anawekewa socket kwa ajili ya kuchemsha chai, sio dhambi. Ana relax, ana enjoy naye kwamba anafanya kazi mahali pazuri. Sio mwingine anasubiri ikifika jioni, hapa nitatokaje kwanza hapa. Mvua ikija inamnyeshea, floor imevunjika, madarasa hamna kuweka madaftari. Yaani ukiangalia kabisa kama tuko kwenye vita. Wakati tulishapata uhuru miaka 60 iliyopita. Kwa hiyo kikubwa tumpe heshima mwalimu. Na haya mambo ni mipango ya ndani, Mheshimiwa Mbunge. Hayahitaji hata watu watoke wizarani watuambie, ni internal arrangement ambayo inawezekana hivi.
Watoto wetu walikuwa wanakaa watu wengi sana kwenye madarasa. Darasa moja watoto 200. Nafikiri ndugu zangu mnafahamu. Sasa kwenye mazingira kama hayo, mtoto akikaa mtoto mmoja, mwalimu mmoja, watoto wengi, hata kama mtoto ana akili hawezi kuelewa. Huwezi kulinganisha na watoto wanaosoma mijini, darasa moja watoto 25. Mwalimu anakuwa na nafasi ya kusikiliza, kumfuatilia kila mtoto kuliko watoto wakiwa wengi sana. Sasa ninapoona madarasa yanaongezeka namna hii kwa uamuzi ambao Mheshimiwa Rais ameufikia, nakuwa na matumaini makubwa sana na nchi yangu ya kama sasa watoto wetu watapata nafasi ya kusoma vizuri kwenye madarasa yenye hewa na nafasi. Ninachoiomba serikali yangu ni walimu, hasa masomo ya science. Tuna changamoto kubwa sana ya walimu. Kwa hiyo ndio nataka kusema hilo, nimpongeze sana mkuu wa shule. Natamani mimi nimuone mtu anaitwa Buchosa 1. Unajua Tanzania 1 mtu anapataga marks nzuri sana kwa Tanzania nzima. Natamani kukutana na huyo mtoto ambaye ameongoza Buchosa nzima. Huyo mtoto tumpe zawadi, tumpeleke huko, tumuonyeshe, tumfanye ajisikie vizuri. Na watoto wengine wafanya vizuri tuwathamini ili tuhamasishe wengine hawa na wenyewe watamani kuwa kama fulani. Mifano hii itawafanya watoto wetu hawa watamani kuwa watoto bora, wajiepushe na mambo yasiyokuwa na maana, ili baadaye tuweze kuwa na madaktari, mainjinia, makatibu wakuu, mawaziri na rais kutoka jimbo la Buchosa. Na hilo jambo linawezekana kabisa.
Na wakuu wa mikoa.
Na wakuu wa mikoa. Na hilo litawezekana tu kama tunawekeza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hilo litawezekana kama tunawekeza kwenye elimu.
Asante sana.
Huu ni uwekezaji.
Mwanzo mzuri.
Rais wetu amefanya jambo kubwa sana kuwekeza kwenye elimu.
Mwanzo mzuri.
Angeweza kuchukua hizo hela akazipeleka kwenye jambo jingine lolote, lakini akachagua elimu. Mimi namshukuru sana rais kuwekeza kwenye elimu, maana hiyo ndio future ya taifa letu.